Nakshika, where style becomes power.
Crown Fashion.
Hello, how are you? It's another beautiful Sunday. Karibuni sana kwenye Nakshika ya Crown TV. As usual, kipindi hiki ni mahususi kwa wale watu wanaopenda urembo, watu wanaopenda mambo ya fashion, watu wanaopenda mambo ya kunakshika. Leo nimevaa bwana kapelo yangu, nimevaa t-shirt na jeans kwa sababu niwe casual kidogo kwa aina ya mtu ambaye nimekuja kuonana naye leo. Na kama umejiunga na mimi, haujachelewa. Hii ni Nakshika ya Crown TV. Welcome.
Nakshika.
Crown Fashion.
Hii ni checklist.
Hivi unafahamu kwamba kwenye mwezi huu Julai 2026 kuna fashion nyingi sana ambazo zimetrend, lakini mojawapo ambayo imetikisa dunia na zinazoendana sana kwenye runway, Instagram, TikTok na mitandao mingine ya kijamii ni kwamba football fashion imetokana na kombe la dunia la FIFA 2026 ambapo jezi za mpira, tracks, pants, jackets za michezo na sneakers zimekuwa sehemu ya fashion kila siku. Do you know that? Lakini pia oversized glasses, yani sun glasses, miwani mikubwa ya vintage imerudi kwa nguvu sana na inavaliwa na celebrities wengi. Na kama wewe sasa unapenda mambo hayo, jezi za mpira zimekuwa zaidi ya sare za uwanjani na leo hii ni sehemu ya fashion ya kila siku. Trendi hii inajulikana kama soccer call, ambapo sasa unadhani ni kwa nini imekuwa maarufu? Ni kwa sababu ya kombe la dunia la FIFA 2026 imeongeza hamasa kubwa sana ya kuvaa jezi hata nje ya viwanja, na vijana wengi wanavaa jezi za zamani, yani retro jersey, kwa sababu zinaonekana za kipekee na zenye historia. Celebrities, influencers na TikTokers wameifanya jezi kuwa sehemu ya outfit za kila siku na badala ya siku za mechi peke yake, kwa sababu unapokuwa umevaa jezi na ikiwa na uzi ambao unaeleweka, materials nzuri, lazima upendeze. Siku hizi tunaona hata sisi wadada tunavaa jezi, unaweza ukatoka nayo inakuwa ni kama official tu outfit au casual outfit na ukapendeza, ukatoka kwenye mtoko wako wa kila siku wa kawaida. Na jinsi ya kuweza kupangilia jezi yako, kama we ni mpenzi wa jezi mbalimbali, unaweza ukavaa jezi na baggy jeans pamoja na sneakers, unaweza ukavaa jezi yako pamoja na cargo pants, unaweza ukavaa jezi oversized, yani jezi ambayo ni kubwa kidogo. Mfano kama mimi ni mtu ambaye napenda nguo oversized, ukinifuatilia sana ni mtu ambaye napenda kuvaa jezi kubwa, t-shirt kubwa, suruali kubwa, unaweza ukavaa pia na kaptula. Lakini jezi na blazers, yani zile koti za suits au jackets kwa muonekano wa smart casual. Na kwa wanawake jezi huvaliwa na skirts, unaweza ukavaa denim shorts au kama dress ikiwa ni oversized, unapendeza kwa sababu huwa kuna zile style za jezi. Pia kwenye kombe la dunia la 2026 hata namna wachezaji wanavyovaa bwana soksi na viatu imekuwa sehemu ya fashion inayozungumzwa sana duniani. Kwa kipindi changu hiki cha Nakshika unapata nafasi ya kujifunza vitu vingi na style nyingi za kuweza kuvaa. Hii ni checklist ya Nakshika na hii ni Crown TV.
Nakshika.
Crown Fashion.
The Trendsetter.
Welcome back. Kama ndo umejiunga na mimi hapa, haujachelewa hata kidogo. Karibu sana. Leo tuko na hivi mwana okay, nisitumie fashionista. Sidhani kama imekaa vizuri sana kwa kile ambacho naenda kukifanya leo. Tutumie designer wa kiume ambaye anafanya vizuri, ni upcoming designer ambaye kwa sasa anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, tunamwangalia kwa jicho ambalo lila kitofauti kidogo. So here I am today. Let me introduce to you Our the trendsetter wa siku ya leo, Gaza Boy. Hello.
Hi, niko poa kabisa kama kawaida.
Uko poa? Unaendeleaje? Karibu sana.
Asante sana.
Nimefurahi kukuona na nimekuwa nikifuatilia sana vile unavyovifanya bwana, nikasema leo at least nakushika ije ikutafute ikuone unachokifanya.
Ndio.
Nimekuta unashona. Hicho unashoshona ni kitu gani?
Yeah, asante sana. Ah, hii ni style tu design fulani ambayo iko mbele ya muda kama unavyojua eh.
No. Kila kitu iko mbele ya muda. Iko mbele ya muda.
Yeah.
Anaitwa Gaza Boy, ajitambulishe mwenyewe, sitaki kuwa mwongeaji sana. Ehe.
Yo, yo, what's up? It's your favorite designer Gaza Boy all the way from Chugastan. Wananiita kama mzee wa mbele ya muda masaa 72.
Asante.
Yeah.
Okay, what's up, what's up? Hilo jina Gaza Boy umelitoa wapi kwanza tuanzie hapo?
Jina la Gaza Boy. Gaza Boy bana, mi babu yangu anaitwa Mgaza.
Oh.
Yeah, babu yangu kabisa anaitwa Mgaza. Kwa hiyo mi nikaamua kuchukua hilo jina la babu yangu Mgaza, nikatoaga tu ile M, ikabaki ile Gaza.
Gaza.
Nikachukua Gaza afu nikaongezea na hii boy. Yeah.
Ah, na ile nilikuwa najua ni Y, kumbe ni E. Okay.
Yeah, E.
Okay. Nimefurahi sana kukuona Gaza Boy. Mmoja kati ya upcoming designers ambao wanafanya vizuri sasa hivi, unafanya vizuri sana.
Karibu sana.
Tumeona ukifanya kazi zako zikienda viral na ziko very unique.
Yeah, asante sana.
Tell us the idea ilitokana na nini? Yaani kilichotokea tu siku moja ukaamka ukaanza kufanya unachokifanya.
Aha, bana mi kwa kifupi niseme labda mi tokea nilipokuwa mdogo nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana fashion.
Okay.
Yeah, yani naikubali sana fashion, yani ndo maisha yangu yani. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kuchukua nguo, navaa vizuri, napendeza, naingia location, napiga picha, na posti tu kwenye mitandao ya kijamii.
Okay.
Eha, kwa mara ya kwanza kati nafanya hivyo, kuna watu walikuwa wananiangalia lakini wakaona kama vile mimi nilikuwa napoteza muda.
Unaona kama umechanganyikiwa.
Sasa wewe kila siku unachukua nguo, unavaa, unaenda location, unapiga picha, unapost, unapata faida gani?
Yeah.
So unajua? Lakini kutokana na mimi nilikuwa na jicho la tatu, niliangalia mbele, nikasema mimi najua tu hichi ninachokifanya. Nafanya kwa mapenzi lakini siku moja kitakuja kunilipa.
Kitalipa.
Yeah. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nafanya kama casual tu kawaida.
Okay.
Sasa unajua ulikuwa unafanya kitu kawaida kila siku, alafu ni mtu ambaye sipendi kufanya vitu ambavyo vinajirudia kila siku.
Yeah.
Nikaona ngoja nibadilishe style, nifikirie idea ya mbele ya muda.
Okay. Okay.
Ya kitu ambacho yani mtu akikiona hivi anaona kweli hii iko mbele ya muda.
Mbele ya muda.
Ya. Kwa hiyo ndo hivyo nikaanza kujifunza kushona.
Okay.
Nilikuwa sijui kushona, nilikuwa nachukua tu nguo napeleka kwa mafundi nawaelekeza, lakini idea zangu kama mnavyoziona ziko mbele ya muda sana.
Okay.
Kwa hiyo hata mafundi wenyewe wakawa hawawezi ya kufanya kama mimi ninavyotaka.
Hawawezi.
Mimi nampa idea ambayo ni kubwa, fundi wa mtaani ashazoea tu nguo yake imekuja, amebaruza chapo, ameokota, maisha yanaendelea.
Okay. Faster.
Sasa mimi vitu vinakuwa vingi, mimi nguo zangu naweka vitu vingi sana. Mwisho wa siku nikaona ngoja nijifunze tu mwenyewe, nikajifunza cherehani, ya nikajua, namshukuru Mwenyezi Mungu akanijalia.
Okay.
Kwa kuwa nilikuwa napenda, ikawa ni rahisi hata kujua kwa haraka. Ya nikajua nikaanza kufanya mwenyewe.
Okay.
Ya.
Ukuwahi kwenda chuo kujifunza kushona?
Hapana, mimi sijaenda chuo, mimi ni mtaani tu, nilikuwa nakaa tu na mabraza ambao walikuwa wanafanya masuala ya kushona shona.
Okay.
Ya, walikuwa na ofisi yao. Sio kwamba ni mafundi, ilikuwa tu ni watu wanatengeneza masofa, vitambaa vile kushona shona. Mimi nikawa nakaa pale na najifunza tu, kujua tu kutumia cherehani basi.
Okay. Okay.
Yeah.
Na ilikuwa ugumu gani uliotokea baada ya kuambia wazazi nataka kufanya kitu kama hicho? Kwa unapiga piga tu picha, unajua ni ngumu sana kumzazi kumuelezea na akakuelewa. Hem, tupe hiyo experience kwanza.
Aha. Mi kwa namshukuru Mungu, mi wazazi wangu ni watu ambao yani wao walikuwa wananiangalia mimi na kile ambacho nilikuwa nakifanya mimi kwa upande wao hawakichukulia negative, ila watu ambao walikuwa wanaongea sana, wale watu ambao majirani, marafiki fulani, ehe, ila mimi wazazi wangu walikuwa wananiona movement zangu zile ninavyofanya na nini, ni wewe, kama msanii hapa, wana appreciate, si unajua.
Okay. Wapembeni, wapambe. Okay.
Kwa hiyo mimi haikunipa ugumu wowote. Hata cherehani yangu ya kwanza ambayo nilinunua ambayo ndo hii hapa. Hii mama yangu ndo alinichangia, alijichanga changa, maskini ya Mungu, namshukuru sana.
Okay. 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 Shout out kwa mama.
Nilimwambia, yeah, shout out sana. Nilimwambia bana, mimi nataka niwe na cherehani kwa sababu sasa imefika muda hivi vitu inabidi niwe nafanya peke yangu. Akaniambia, basi sawa, hamna shida. Akajichanga changa, akanipa hela, nikaenda kununua cherehani yangu hii ambayo ndo mpaka sasa hivi naitumia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mtu wa kwanza kunotice siku ya kwanza unafanya alivyokuona, siku ya kwanza mtu kukunotice kwamba mimi nataka nifanye kazi na mtu huyu ambaye ni potential kwako, alikuwa ni nani?
Mtu ambaye aliniona anataka kufanya kazi na mimi.
Ambaye ana jina kwa Tanzania, aliyekunotice akasema huyu mtu ana kitu nataka nifanye naye kazi.
Aha. Mtu wa kwanza kabisa. Da.
Ushasahau
No, nahisi bado sijafanya naye kazi, ila aliona kipaji changu na akaniambia tutafanya tu kazi.
Alikutafuta.
Ehe, aliniambia tutafanya tu kazi, kwa hiyo endelea, keep pushing.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay.
Ila bado sijafanya naye kazi.
Okay.
Yeah.
Mitandao ya kijamii kwako wewe kama upcoming kwa vitu unavyofanya, lakini kama kijana, imekusaidia vipi kufika hapa na hasara yake ni ipi pia?
Ndio. Mitandao ya kijamii bana imenisaidia sana kwa sababu mi ni mtu ambaye kama nilivyokuwa nimesema mwanzo, ni mtu wa napenda sana social media, kuandaa content kama vile mimi nilikuwa nafanya tu kwa sababu napenda na posti. Kwa hiyo mwisho wa siku mitandao ya kijamii ikaja ikanisaidia kwamba vitu vikaenda viral kutokana na style yangu, ikaja ikawa tofauti, watu waka appreciate, wakaanza kunionyesha support sasa. Ya kwa hiyo ikanisaidia kukutana na baadhi ya watu ambao nilikuwa kwenye maisha yangu sijawahi kutegemea kukutana nao au kuongea nao.
Okay.
Yeah, ikanisogeza karibu na watu ambao ni wakubwa zaidi, ambao waliona kipaji changu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Mwenyezi Mungu akajalia pia nikawa napata na riziki. Unajua ili mkono uende kinywani.
Yeah.
Yeah, nikawa na post ma riziki.
Okay.
Hivyo tu.
Nguo yako ambayo umesha kutengeneza ambayo ni nzuri sana, unasema hii ni kazi ambayo nimeifanya, ni kazi kubwa na nzuri. Ni ipi?
Nguo zangu zote mimi ni kubwa na ni nzuri. Mimi kila nguo nitakayotengeneza ni kubwa na ni nzuri na na appreciate, yeah.
Okay. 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 Kuna kitu gani ambacho unaona kwako wewe kama mtu unafanya sasa hivi fashion? Kitu ambacho kwako unaona ni kitu ambacho kikipata kwa sasa hivi kitakusogeza mahali.
Ndio. Kwa mimi. Kwa sababu mimi sasa hivi ni mtu ambaye nimekuwa kama influencer, nime influence sana vijana wengi wananiangalia, nimekuwa kama inspiration kwenye jamii.
Okay.
Kwa hiyo hata DM yangu kuna vijana wengi ambao wanatamani kuwa kama mimi, wanatamani kufanya kama mimi, lakini hawajui waanzie wapi. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nilikuwa natamani siku moja labda Mwenyezi Mungu akinijalia, nikiendelea kupambana, labda nitakuja kufungua labda tuseme kiwanda.
Okay.
Yaani lengo ni wale vijana wenzangu ambao kila siku wananitafuta wanatamani kuwa kama mimi na wao waweze kufika sehemu moja na nyingine.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Na hiki unachokifanya, kuna nguo ambayo tunaona nyingine uliwahi kutumwa ukaipeleka Paris.
Ndio. Yeah.
Tupe experience ilikuwaje mpaka ikaweza kufika huko?
Aha. Ile nguo bana ni mtu alinicheki ambaye ni stylist pia ni mkubwa.
Okay.
Yeah, stylist mkubwa sana Paris.
Unaweza ukamtaja?
Ah, hapana.
Okay, sawa.
Siwezi kumtaja ila alinicheki, ali appreciate. Kwanza alianza kunifollow kwanza, akanifollow, akapita pita kwenye page yangu, akaja akanitumia DM, akaniambia unafanya kazi nzuri sana na wish ufanye kitu, kuna project yangu nataka uifanye afu niangalie.
Okay.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akanitumia detail anachokitaka, mimi ni uzuri mimi ngo.
Na vipimo?
Yeah, akanitumia vipimo kila kitu, akaniambia wewe angalia idea gani ambayo unaweza ukafanya ikakuwa nzuri sana. Mimi nikaamua kutumia ile idea nilofanya, nikachukua nikafetua mzigo, nikamtumia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sasa hivi nahisi ni music video ameenda kumvalisha msanii mkubwa sana. Kwa hiyo nasubiria tu nyimbo itoke.
Kwa hiyo wewe umelipwa lakini kwenye hii kazi.
Exactly, nimelipwa kwa sababu alinitafuta mwenyewe.
Au kuogopa kwamba baada ya kumpa yeye atakuwa amelipwa hela nyingi zaidi baada ya kufanya kazi na wewe?
Hamna shida.
Je, negotiation itakuwaje?
Hamna shida kutokana na mimi kwa makubaliano ambayo tulikubaliana, mimi nimeridhika na bei ambayo nilimpa, sababu pia ni experience yangu ya kwanza, kwa hiyo sikuwa na shida yoyote.
Okay.
Hata yeye angeenda angeingiza shilingi ngapi, mimi ni mradi nishafanya kazi yangu ishaonekana.
Okay.
Yeah.
Okay. Nataka kufahamu experience yako ya wewe na wasanii wa Bongo.
Ndio. Ndio.
Washawahi kukufuata kwamba wanataka wavalishe bure then wakutag au wakupe ya hiyo, nataka uizungumzie kwa sababu imekuwa ni kama mtu anakuambia nakutaka nije, wanapenda mtelezo.
Aha. Hiyo.
Sasa nataka kwa experience yako mwenyewe ushafanya kazi hiyo na vipi ilikupa matokeo kama ambavyo ulikuwa unatarajia?
Hapana, kwa mwanzo ujue mimi ni mtu ambaye mara kwanza kuja Dar, mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza sana na kujua vitu tofauti tofauti, hasa kwenye ngo yangu nachokifanya huwa najifunza sana.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimekutanaga na watu ambao nao ni madesigner, ni mastylist. Kwa hiyo nilipokaa nao Nikajifunza vitu ambavyo wao ambao vilishawahi kuwatokea wakavifanya, alafu mwisho wa siku hawajapata matokeo ambayo ni mazuri ya.
Wakakwambia.
Kwa hiyo mimi sio kuniambia tu, pia nikawa naona kwamba wasanii ni watu ambao wakitaka kufanya kazi na wewe wanaamini wakikutagi basi wao yani hivyo tu, hawakupi chochote wala nini.
Okay. Okay.
Ndio maana ukimwangalia hata Gaza Boy ni mtu ambaye unasema kwa nini afanye kazi na wasanii?
Yeah. Na mimi nimeona kweli hauna nini.
Mbona Gaza Boy hatumuoni, mbona wasanii kama vile hawamuoni Gaza Boy, si unaelewa?
Na mimi nashangaa.
Yeah. Kutokana na nini? Wanakuja DM wengine, lakini makubaliano ndio tunakuwa hatufiki mwisho.
Okay.
Yeah, mimi ni mtu ambaye naamini kwenye kazi yangu, naiheshimu, na respect. Mimi ukinicheki usinione tu kwa vile ni Gaza Boy nimeanza ni mdogo ukadharau unachokifanya, kwa sababu yeah, ukadharau unachokifanya bana, ukaamini hichi kitu unachokifanya mimi tu nitakusupport kwa kitu hichi.
Lakini una balaa.
Lakini pia kuna maisha mengine ya kawaida kama binadamu ambayo yanaendelea.
Okay.
Yeah, unaweza ukanipa tag, ukanipa umaarufu, lakini nikawa sina hela. Hiyo pia ni changamoto kwangu, nitakuja kuteseka na mawazo.
Kwa hiyo wewe uamini katika kumpa mtu influencer akafanya bure afu akakutaja.
Influencer. Mimi labda sasa mimi mwenyewe niamue niseme bana, naamua hii nafanya, nitafute mtu ambaye ni maarufu, nimvalishe, anipe tagi, kiroho safi.
Useme nampa tu. Okay. Sema mimi naona hii swala la wewe sio wa kwanza.
Yeah.
Wasanii wengi au watu maarufu wengi wamekuwa wakilalamikiwa kwamba unakuta muda mwingine mtu anakuomba umfanyie kazi atakutaga, lakini mwisho wa siku inakuwa vice versa.
Ndio.
Ndio maana wameharibia watu wengine hata kuaminika, kwa sababu imekuwa imeleta shida, si ndio?
Huo ndio ukweli. Yeah, huo ndio ukweli.
Kwa hiyo wameshakufuata na hujawahi kufanya kabisa kazi na mtu ambaye anakuja na style hiyo.
Yeah, mimi ni DM za wasanii ambao washakunitafuta, lakini kwenye masuala ya tagi mimi ndio huwa na si appreciate, kwa sababu tagi mimi kazi yangu mimi na invest hela nyingi sana.
Okay.
Mtu anaweza kaona nafanya tu kawaida na nini na nini, lakini naweka hela nyingi.
Alafu unataka nikutaje? Yeah.
Yaani wewe utakachokiona kwenye video yangu kwa jinsi ninavyofanya na ninavyoelezea utaona ni kawaida, lakini ni budget pia, naekeza hela, naekeza muda na akili kubwa sana.
Umetumia hela. Okay.
Kwa hiyo mi tag haitanisaidia kitu chochote.
Asante.
Yeah.
Asante.
Yeah.
Mmesikia. Okay, kama umejiunga na sisi kwenye Nakishika, hii ni Crown TV na niko na Gaza Boy, ni upcoming, lakini sasa hivi unakoelekea unaanza kuwa mtu mkubwa sana sana kwa sababu unafanya vitu vingi vizuri sana.
Inshallah, inshallah. Yeah.
Na mtu gani ambaye anakuvutia kwa Tanzania ambaye ni designer mkubwa wa kiume mwenye gender kama yako? Unaona kabisa huyu mtu nikimwangalia naona kabisa anani inspire, au hata wa nje pia, sio lazima wa Mtanzania.
Aha. Sasa kwa sema labda kwa nje Bongo labda mimi mwenyewe mimi najiangaliaga mwenyewe ninachokifanya.
Kwa Bongo hamna. Asante. Gaza Boy anajiamini yeye mwenyewe anachokifanya.
Yeah. Labda tuseme kwa wenzetu wa nje kama Rick Owens.
Okay.
Yeah, Rick Owens na brand hizi kubwa kubwa za LV, kuna Pharrell pia pale namfuatilia sana.
Okay. Oh yeah, anafanya poa sana.
Yeah. Yeah, kwa ndo watu ambao mimi huwa nawaangaliaga pia najifunza kupitia wao. Yeah.
Okay. Idea zako mara nyingi unazitoaga wapi? Yaani idea zako unazitoa wapi?
Mimi idea zangu bana zinakuaga tu kichwani. Mimi naweza ni mtu ambaye naweza nikaamka asubuhi nikashika tu nguo hii hapa nikaiona,
Okay. Hii naona.
nikasema hii nguo hii designer aliyoshona hii yeye kapita njia hizi, hebu ngoja mimi nipindue pindue nitafute njia zangu na mimi nipate kitu changu.
Unataka uifanyie kitu. Okay. Okay.
Kwa hiyo najikuta yani mimi idea zangu sio kwamba naangalia, yani zinakujaga mimi nikishashika tu nguo, nikishashika na mkasi, nikishaanza kukatakata pale pale ndo idea huwa inatokea, nafanya pia.
Unaona kabisa. Okay.
Ndio.
Sawa. Na kwa upande wa bei kati ya nguo zote kuziuza, nguo gani sana gharama ambayo umeshawahi kuiuza ikakupa hela?
Nguo hapo gharama.
Yeah.
Hapo kwenye gharama mi
Yaani kwa sababu unafanya na unalipwa.
yeah.
Ipi ambayo imekuingizia hela nyingi sana unasema, hii nguo kwa kweli nguo fulani nilifanya nikampa mtu akavaa ikanipa hela.
Labda niseme tu nguo yangu iliyosafiri ikaenda Paris.
Hiyo ya Paris ndio imekupa hela nyingi.
Yeah. Yeah.
Okay. Na kuna nguo ambayo kuna ile ambayo ulidesign ya tai. Nipe experience, ilitoa wapi ile idea? It was one of the amazing design ambayo uliifanya. Na ilikuwaje? Hem, tupe experience.
Ile idea ya tai, ile idea ya tai bana, mimi mteja wangu alivyonicheki akaniambia Gaza Boy, mimi na
Kwanza ulimtegemea? Tuanzie hapo.
hapana.
Okay.
Yeah, mteja ni mteja wangu tu ambaye aliniona mtandaoni akanicheki akaniambia bana, mimi nina interview Nataka nikafanya interview lakini sijui nivae nini, kwa hiyo hebu angalia idea yoyote ambayo unayo.
Ni mtu ambaye mfahamiani kabisa.
Sasa nikawa nimekaa chini nikamwangalia the way alivyo.
Watajie watu wamjue, hebu mtaje hata kwanza.
Anaitwa Sheima.
Okay, Shema, okay.
Sheima. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nilikuwa na mimi na tai ndani, nilikuwa na tai kama mbili.
Okay.
Nikaziangalia hizi tai nikasema hivi hizi tai nikizikusanya zikafika hata kama 30 hivi.
Sinatoa kitu.
Naweza nikafanya kitu chochote. Wakati huo nafikiria, sijajua kama itatokea vile.
Yeah.
Ila nikasema ngoja kwanza niende sokoni nikanunue tai kwanza, ziwepo kwanza.
Okay.
Kwa sababu nikisema niongee tu hivi, nahisi kuna uvivu fulani sometimes unajua kuna watu wanasema mimi nitafanya kitu fulani au nani, lakini sasa usipoamua kufanya huwezi ukafanya.
Ufanye.
Nikasema ngoja kwanza zile tai zije hapa kwanza, nikaingia hasara kwanza kuzinunua.
Yeah.
Zikisha kuwepo hapa nikishaziona idea tu nitapata nitafanya nini.
Itapatikana.
Kwa hiyo zile tai nilivyoenda nikanunua, nikakaa chini ndio nikaanza kuzipanga, nikagundua hapa naweza nikatengeneza sketi ya tai.
Okay.
Nikakata nikakata mbele ya muda mwanza 72 kitu kikatoka.
Okay, sawa.
Yeah.
Na kwenye mtandao wa kijamii unapofanya biashara, kitu gani ambacho, watu gani ambao wewe ni wateja wako una expect sana
Ndio. Watu gani?
unapofanya biashara yako hii ya kudesign, wewe akili yako umelenga watu wa aina gani?
Ndio. Aha. Mi soko langu nimetarget soko la international kwa sababu kwa Tanzania wanachokifanya hakuna hela. Hela nyingi zipo nje.
Oh.
Ila japokuwa nafanya pia kazi na watu ambao ni wa kawaida. Kuna zile nguo ambazo wanasema ni casual.
Yeah.
Yeah, mtu ana tukio lake labda harusi nini nini. Watu wa kawaida pia nafanya nao kazi, mtu hataki mambo mengi. Ya huwa anafanya nao pia kazi. Lakini kwa hichi ninachokifanya hichi ambacho nyinyi mnakiona ni kikubwa sana, target yake ni kwenda international.
Kwa nini unadhani Tanzania sasa unaona hela yake huku hamna kwenye mambo ya designing? Ni kwamba watu wanaogopa kuwekeza, watu wanaogopa kutoa. Kwa nini industry ya Tanzania kwenye upande wa fashion unaona haina hela? Kila mtu anawaza, wewe unawaza huko kwenda nje.
Mi naona ni swala tu la yani kuna watu sijui niweke vipi, ila ni support tu.
Au support.
Kwani kwa mfano kwa madesigner wa Tanzania, unajua mi kuna watu ambao walikuwa washaanza kufanya fashion na nini wakubwa. Sasa unaweza ukajiuliza kwa sababu gani madesigner wa Tanzania hawaendelei au fashion yao labda haifiki mbali na nini, lakini ni kutokana na masuala hayo ya michuzi, hela.
Okay.
Yeah. Designer anaweza kafanya kazi kubwa sana, lakini mdau ambaye atamfikishia ile kazi asiweze kukiona kama kile kitu ni kikubwa. Kwa hiyo designer hawezi akawa mkubwa kama tu mtu ambaye anawishi angemsupport akipokea kile kitu kwa ukubwa.
Okay.
Kwa mfano kama tuseme kwa mfano mtu anaweza akakucheki sasa hivi akakwambia bana, mimi na project yangu nataka nifanye 1 2 3, bajeti zako zikoje? Unamwambia bana, mimi hapo hiyo kwa mfano labda ni bajeti ni 500,000, si ndio?
Yeah.
Anakwambia mimi hapa nina 100,000, si unanielewa vipi?
Okay.
Ehe. Kwa hiyo inamaanisha wewe kama designer 500,000 mpaka 100,000, unasema basi sawa tufanye.
Okay.
Hapo unakoja hujakaa kwenye misingi ya kazi yako, hauna msimamo.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wewe huwezi ukawa mkubwa kwa sababu ulimwambia mteja 500,000 akakwambia na 100,000, ukafanya kazi ya 100,000 unamwambia ni ya 500,000. Kwa hiyo huwezi ukawa mkubwa. Ila ukimwambia 500,000 akatoa 500,000, it means wewe utazidi kuheshimika pia, utazidi kuwa mkubwa zaidi ya ndio kazi boy anachokifanya.
Yeah. Yeah. Kuendelea. Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo industry ya haina hela kwa sababu wanaotakiwa kusupport hawatoi hela.
Kusupport hawatoi hela.
You guys, supportini vipaji bwana vya kwetu vya Bongo.
Yeah.
Ndio maana watu wengine huko nje wanatuzidi mbali sana.
Yeah.
Na ushamtamani kumvalisha star gani kwa Bongo ambao unatamani, unaona kabisa mtu akivaa nguo yangu bana, mimi kwangu mimi naona itakuwa ni moja kati ya mafanikio.
Sawa.
Ambao unamtamani umvalishe.
Mi Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto na wish nimvalishe kwa sababu ni mtu ambaye hata klipu yangu ya kwanza kabisa ambayo nilitengeneza nikapost, ya kwanza kabisa ambayo ndio ilienda viral, watu ndio wakaanza kunijua, kunifollow, alishare status.
Okay. Okay.
Yeah, alishare status.
Oh, really?
Mimi asubuhi tu nilikuwa nimeamka naona tu Hamisa Mobetto ameshare.
Hamisa Mobetto tena dada yangu vipi tena, mbona notification yake imeingia, naingia nakuta amesupport, ameshare.
Kama ndoto. Yeah.
Kwa hiyo ile ilinipa nguvu sana.
Okay.
Pia watu
Okay.
walinifuata sana, ndo hapo sana vitu vikaanza kwenda viral. Kwa hiyo nawishi siku moja nifanye naye kazi, nimvalishe nguo yangu.
Okay, Hamisa Mobetto popote pale ulipo, Gaza Boy anatamani kufanya kazi na wewe, so wherever you are, ombi lako atalisikia muda wowote na saa yoyote.
Yeah. Yeah, inshallah, inshallah.
Na Hamisa Mobetto hana mambo ya kukopa, atakulipa.
Yeah, amenyooka.
Kanyoka kama rula, namtetea Hamisa, kanyoka kama rula, atakulipa.
Kweli. Yeah.
So kitu gani kingine ambacho unatamani kwa baadaye wewe yani unachokitamani kwa baadaye wewe kama Gaza Boy, kija kitokea ambacho unaona kwako ilikuwa ni ndoto lakini kitakuja kuwa reality, kwa kumalizia?
Ndio. Kitu ambacho nakitamani kwa baadaye ni Gaza Boy sasa ifike mahali awe CEO wa kampuni ya mbele ya muda. Niwe na vijana ambao nimewaajiri na walipa mishahara.
Okay.
Unajua unapofanya kitu unapokuwa unatoa riski pia kwa watu wengine, hata Mwenyezi Mungu anakuwa anazidi kukubariki. Kwa sababu mimi ni hapa nilipofikia sio kwamba nimefanikiwa sana au nina hela nyingi sana, hapana. Ni mitandao tu ya kijamii imenipeleka viral. Kwa hiyo nimekuja kugundua kwamba kwa Tanzania kuna vijana wengi sana ambao wana ndoto kubwa na wanatamani kufika mbali.
Okay.
Pia kwenye hichi mimi ninachokifanya wanaona nimekuwa kama inspiration, narudia tena. Mimi ni inspiration kwa vijana wote, hata ma designer.
Yeah.
Mimi nahisi ndio designer wa kwanza ambaye nimefanya content zangu za hivyo zikaondoka Tanzania, nikawafanya mpaka na watu wengine wakaanza kufanya kama mimi ninachokifanya.
Yeah. Kwa kweli, yeah.
Sio, unanielewa?
Ah, wameshaanza kukuiga ndugu yangu.
Ni kitu kipya muda mrefu sana, nakutana sana hata hii kuongea nini nini, yani kuelezea vijana wengi sana, hata DM wananitafuta.
Ah. Aha.
Kwa hiyo watu jamani hawana ajira, ila the way mimi ninavyofanya wanaona kama vile mimi ni yani, wanaona hichi kitu mbona na mimi nikifanya kinakuwa kitanifikisha mahali sehemu fulani.
Okay.
Kwa hiyo mimi nawishi Mwenyezi Mungu akinijalia, kama sio kiwanda, yani hiyo tu kitu chochote ambacho nitawaajiri watu kupitia hichi ninachokifanya, nitakuwa nawalipa mishahara.
Yeah. Okay.
Yeah, hivyo tu.
Okay, thank you. Tumefurahi sana kufanya kazi na wewe kwa leo. Hii interview ni one of the best ambayo tunatamani kuiona, watu wasikie na wajifunze unachokifanya.
Yeah.
Na kwa kumalizia, if you have something to say.
Kwa kumalizia, kwa kumalizia bana, mimi na appreciate sana Tanzania kwa kuendelea kunisupport. Jamani, msichoke, mimi kama mdogo wenu, kijana wenu, endeleeni kunisupport pia kwenye video zangu. Tusi comment tu kwamba unajua sana, we ni mkali, we noma, una kipaji. Hebu tuwe tunatagi zile brand kubwa kubwa za nje, afu tuone nini kitatokea.
Okay.
Yeah, inshallah.
Okay, thank you. Hii ni Nakshika ya Crown TV. Mimi naitwa Nice Aston Dosi. You can call me Director Nice. Bye bye until next time.
Nakshika, where style becomes power.
Crown Fashion.